Karibu katika chaneli yako Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Swali la kujiuliza ni kwa nini wanawake wenye mafanikio wanaogopwa sana na wanaume? Ninapozungumzia mafanikio ni katika vipengele vya kiuchumi, kiutawala, elimu, umaarufu na mambo mengine ambayo yatamfanya mwanamke huyo kuwa kitofauti katika jamii. Katika tafiti ambazo zimefanywa kwa kuwahoji wanaume walio wengi, wamekuwa wakidai kwamba kuishi na mwanamke ambaye ana pesa nyingi, ana elimu kubwa ama ni kiongozi fulani serikalini ni swala gumu kidogo. Ni kauli ambazo zimeendelea kutembea katika mitaa. Hata hivyo, Smart Brain ilivyojaribu kumhoji Joshua Kalawa, yeye alisema kwamba mwanamke akiwa na kitu cha ziada kumzidi mwanaume ni ngumu sana mwanamke huyo kuweza kumtawala, kwa sababu anakuwa hana muda tena wa kumsikiliza mwanaume kwa chochote kile atakachoambiwa. Lakini hayo ni maoni ya Bwana Joshua. Hata hivyo, Smart Brain ilipopata muda wa kumhoji Saidi Babuya, yeye alisema mwanaume inakupasa ujitambue, ujitathmini ni kwa namna gani waweza kumfanya mwanamke atambue kwamba wewe ni mwanaume. Haijalishi amekuzidi kipesa, kielimu, umri ama chochote kile ambacho unahisi kakuzidi. Kuishi na mwanamke ambaye umemzidi kila kitu na ukijiona ni mwanaume, hiyo sio sawa. Ni vyema ukaishi katika hali ya kimapambano. Na hayo pia yalikuwa ni mawazo ya Babuya. Na hata hivyo, Smart Brain ilipopata muda wa kumhoji Mary Daudi, yeye alisema kwa dunia ya sasa kila mwanamke anapenda kujipambanua ili aweze kutimiza ndoto zake katika maisha, iwe elimu, iwe kazi au matamanio mengineo. Kwa maana hiyo, kizazi hiki cha wanaume wanapaswa wajitambue wao ni wakina nani, wanatakiwa wafanye mambo gani, na wasijenge hali ya uoga ama kuwafanyia vitisho wanawake ili waweze kuwatawala. Na hayo pia yalikuwa ni mawazo ya Mary. Kwa maana hiyo, ukijaribu kudodosa maoni ya watu watatu utagundua kuna kitu cha kiutawala ambacho kimekuwa mwiba katika jamii zetu. Wanaume wa sasa wamekuwa wakipambana ni kwa namna gani wataweza kumtawala mwanamke. Kwa tafiti tulizozipata, kuna baadhi ya wanaume wamewakataza wake zao kuendelea kusoma, wengine wamewakataza biashara, wengine wamewakataza kujipamba na kuwa na mwonekano mzuri, wengine wamewakataza wake zao kuweza kuonana hata na watu wengine. Hiyo yote kuwafanya wasijulikane, wasiongeze kitu katika maisha yao. Hiyo inakuja baada ya kwamba wanawake walio wengi pale inapotokea wamepata elimu, wamekuwa ni watu wa kuhoji, watu wa kupenda haki itendeke. Hayo yote wakati mwingine wanaume wamekuwa hawapendi kuulizwa muda wanaoingia majumbani mwao wala kutoka. Hawapendi kuulizwa kuhusiana na kazi zao, hawapendi kuulizwa kuhusiana na mishahara yao, marafiki, wala chochote kinachowahusu wao. Na hata inapotokea mwanamke anayegusa pande zote hizo huonekana mkorofi, na wakati mwingine hata ndoa huweza kuvunjika, kwa sababu ukweli uliopo, mwanamke aliyepata mafanikio hawezi kuwa sawa na mwanamke asiyekuwa na mafanikio yoyote. Hii ina maana kwamba uchaji wa akili wa mwanaume na wosia waliopewa na maandiko kwamba waishi na wanawake kwa akili. Ikitokea kapata mwanamke mwenye mafanikio, ina maana uchaji wa akili uwe mara mbili zaidi, kitu ambacho wanaume walio wengi imekuwa ngumu sana kwao kukifikia. Jambo la msingi ambalo wanaume wanapaswa kujua, muda wowote na wakati wowote mwanamke anaweza akapata mafanikio. Yawezekana aliolewa katika familia maskini, katika hali ya uduni, lakini kwa ghafla anaweza akashangazwa kwa mabadiliko ambayo anaweza kuyapata. Mawazo ya kuwa uimara wa wanaume unategemea udhaifu wa wanawake umepitwa na wakati. Muhimu ni wote, mwanaume na mwanamke, kujitambua na kutambua wajibu wao.